Shukuru sana Wanambagala ambao mmeweza kutoa muda wenu na kusema acha twende tumsindikize Nyamwago anapokwenda kuchukua fomu ya ubunge jimbo la Mbagala.
Asante mama, asante sana. Asante sana.
Mama zangu, baba zangu, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu, asanteni sana. Pamoja na uwepo wa changamoto nyingi ambazo tumekuwa nazo, pamoja na changamoto ambazo zimeweza kutokea, Lakini hamkuweza kukata tamaa, hamkuweza kurudi nyuma, hamkuweza kuvunjika moyo, mkasema bado tutaendelea na Nyamwago na tutakuwepo kwa niaba ya Nyamwago.
Usijali mama, imeisha.
Asanteni sana.
Tuko kwa ajili yako.
Leo hii ninasimama mbele yenu, mimi binti yenu, mimi mtoto wenu, mimi wa ukae mwenzenu. Kwa majina naitwa Hadija Saidi Mwago.
Unanimaliza.
Nikiwa na nia na dhamira ya kwenda kuwatumikia wananchi wa jimbo la Mbagala. Dhamira hii na nia hii tulianza tukiwa mwaka 2020 kupitia jimbo likiwa moja la Mbagala, tukiwa katika chama kile cha zetu za zamani kinachoitwa Chadema. Mwaka 2020 kazi na tabu CCM tuliwapa, na kwa sababu hiyo ndio maana waliamua kukwapua mpira wakauweka kwa pani. Lakini tunaenda kuwaambia safari hii tumedhamiria kwenda kushinda jimbo la Mbagala. Tunayo nia ya kwenda kushinda jimbo la Mbagala.
Sema mama.
Niliposema kwamba mimi Hadija ni wa ukae, wapo walioshangilia. Hadija, nimesimama hapa mimi ni Mzaramo. Na sifa yetu kubwa sisi Wazaramo si mnaifahamu? Shughuli yetu ni ngoma, au sio? Shughuli yetu ni nini? Na kawaida yetu ili ngoma tuisikie au tuijue imekolea, lazima tucheze mpaka tuchimbe. Na ndicho tunachokwenda kukifanya mwaka huu. Tunakwenda kuwachezesha ngoma CCM mpaka tunahakikisha tumechimba. Aidha wametaka au hawajataka, safari hii ubunge ni wa kwetu. Aidha wametaka au hawajataka, safari hii Mbagala inakwenda kudai mabadiliko. Tumeongozwa na CCM kwa kipindi cha miaka miwili, jimbo la Mbagala likitokea kuwa jimbo la Kigamboni. Sasa wana Mbagala nadhani mmeamua, si ndio eh? Tunaenda kusema CCM inatoa, tunachohitaji ni mabadiliko. Ametangulia kusema kakaangu Kinabo kwamba tunaye mbunge wa CCM. Kazi kubwa aliyokuwa nayo leo hii bungeni ni kwenda kutetea maslahi yao ya kuongezwa posho, na hawajawahi kwenda kutetea maslahi ya wana Mbagala. Mbunge wa jimbo la Mbagala si mnamjua? Mimi niongezee kazi yake nyingine aliyoenda kuifanya. Ametoka kuwa na wake wawili, ameenda kuwa na wake watatu. Ndicho mlichomtuma hicho? Wana Mbagala mlimtuma akaongeze mke? Mlimwelekeza akaongeze mke? Mlimtuma akawasemee, si ndio eh? Lakini yeye kaenda kuwaongezea mke. Sasa safari hii tena kuna mtu mmoja amewahi kuwa diwani, amewahi kuwa naibu meya, amewahi kuwa pia meya, naye.
Kuwaomba ridhaa wana Mbagala, mumtume akaongeze mke wa pili. Mko tayari? Anaenda kuongeza watatu. Wana Mbagala, mko tayari kwa hilo? Hamtaki eh? Sasa kama hamtaki, naomba tukubaliane. Wangapi tunasema Oktoba tunaenda kupiga kura ya ukombozi? Tunyanyue mikono yetu. Ambao tunasema tunataka mabadiliko jimbo la Mbagala, twendeni tunyanyue mikono juu. Asanteni sana. Naamini kwa wingi huu sisi tutakwenda kuwa mabalozi wa kwenda kuwahamasisha hata wale waliobaki nyumbani, kuwaeleza umuhimu wa kwenda kupiga kura ya mabadiliko. Na kura hiyo ya mabadiliko tutakwenda kuipiga kwa Chama cha Ukombozi wa Umma, ambao ndio wakombozi wa umma kweli kweli.
Imeisha hiyo.
Hadija, nimesimama hapa mbele yenu nikiwa na dhamira ya thabiti kabisa ya kuwatumikia wana Mbagala kwa moyo wa ukweli, uadilifu na kwa bidii.
Asante mama.
Ninachukua fomu hii leo sio kwa ajili yangu mimi Hadija, bali ni kwa ajili yenu nyinyi wamama wenzangu ambao mko hapa leo, ambao tunapata tabu ya huduma za afya.
Ndio. Sawa sawa. Hawa hapa wamekaa.
Tunapoenda kujifungua vifaa tunapewa, lakini wakija mitaani si wanasema huduma bure, pesa zetu wanachukua, sio? Sasa leo Hadija ninakwenda kusimama sio kwa ajili yangu, ila kwa ajili yenu nyinyi wamama wenzangu. Lakini pia ninakwenda kusimama na kuwa sauti ya wanambagala wote, ikiwemo kaka zangu wengi waliokuwepo hapa. Wengine wamefika hata umri wa kuweza kuoa, kuwa na wake, lakini wameshindwa kuoa kwa sababu ya hali ngumu ya uchumi. Uongo kweli? Mpaka leo hii sisi wakina mama bado tunawasaidia ndugu zetu wakina kaka. Uongo kweli? Na hii inasababishwa na hali ngumu ya uchumi waliokuwa nao. Sasa kaka zangu wa jimbo la Mbagala, nitumeni dada yenu, niaminini dada yenu, ninakwenda kuwa sauti yenu.
Tupo hapa. Na kutuma. Tunakutuma. Nenda mama.
Tutakwenda kuhakikisha tunakwenda kuwezesha michakato ya upatikanaji wa ajira pamoja na mikopo rahisi kwenu nyinyi wakina mama pamoja na vijana.
Imeisha hiyo.
Kiongozi wangu hapo amesema ipo mikopo inayotoka ya halmashauri. Je, ndugu zangu mliopo hapo, mmewahi kuipata? Mmewahi kuiona? Kwa sababu wanapeana wenyewe kwa sasa safari na nyinyi nendeni mkasema na sisi tuna mwenyewe. Mwende mkaseme na sisi tunaitaka kupitia nani?
Huyu hapa.
Lakini pamoja na hayo, ninawaahidi nitakwenda kusimama kwa niaba yenu.
Sawa mama.
Nitakwenda kusikiliza sauti zenu na kupigania haki, maendeleo na maisha bora kwa kila mmoja wetu.
Mungu akubariki.
Hapa imezungumzwa mikopo pia ya kausha damu. Mnadaiwa mikopo ya kausha damu, lakini si mnajua mikopo ya kausha damu chanzo chake ni nani? Si CCM eh? Ndio maana tunaenda kuwakataa, sawa sawa. Sasa nawaomba sana, kwa pamoja tutaleta sauti mpya kwa Mbagala. Kwa pamoja tutasimamia maslahi ya wana Mbagala. Mbagala kupo na changamoto nyingi, lakini pia zipo fursa nyingi ambazo tumeshindwa kuzipata kwa sababu ya kutokuwa na uwakilishi sahihi. Mwende mkatume kiongozi, mwende mkatume mtumishi, mwende mkatume mtumwa wenu. Mimi nitakuwa mwajiri wenu. Msiseme Hadija anakwenda kuwa mbunge ndo ataenda kuwa basi bosi wetu. Hapana.
Khadija, mimi nikienda kuwa mbunge nitakwenda kuwa mtumishi wenu. Nawaomba muende mniamini, mwende mkanitume, mkanikopeshe imani yenu, nami nawaahidi kwenda kuwalipa utumishi uliotukuka.
Imeisha hiyo.
Kwa shamra shamra na rasha rasha hizi tulizoziona leo, nimefurahi kujua kwamba upande wa pili salamu wamezipata.
Toa neno mama, toa neno, toa neno.
Nimefurahi kufahamu kwamba hofu na uoga umewaingia.
Toa neno, toa neno.
Na hii ni kwa sababu wanamfahamu Nyamwago.
Toa neno mama, toa neno.
Na hii ni kwa sababu wanajua nguvu ya Nyamwago.
Ukumbi ni wako.
Na ndio maana leo wameweza kuwatuma wawakilishi wao kuja kutujaribu jaribu.
Relax, relax.
Kiongozi hapa naibu ametuma salamu kwa ndugu zetu wa polisi. Hao ni ndugu zetu, hao ni wenzetu. Hata wao pia najua wanamhitaji wa kina Nyamwago kwenda kuwasemea matatizo yao. Hata wao nafahamu wanazo changamoto nyingi sana wanazohitaji wakina Nyamwago kwa ajili ya kwenda kuwazungumzia. Na kwa sababu hiyo tuwaombe, huu mchezo wa wanasiasa watuachie wanasiasa wenyewe.
Wamesikia.
CCM kwetu sisi ni wepesi sana. Na wao wanafahamu kwamba wananchi mmewachoka. Na wao wanafahamu kwamba hamuwahitaji tena. Na hiyo ndio sababu wanaingia woga kujaribu kutuma watu fulani.
Wasikubali kutumwa hao.
Wamesikia, hawatakubali kutumwa. Basi kwa kusema haya machache, naomba niwashukuruni sana wana Mbagala, lakini niendelee kuwaomba mniunge mkono, niendelee kuwaomba mnishike mkono. Safari leo ndiyo inaanza. Bado tunayo safari ndefu mpaka kufika siku ya tarehe 29 Oktoba.
Imeisha hiyo.
Bila nyinyi, bila uwepo wenu nyinyi, safari hii kwangu itaendelea kuwa ngumu.
Imeisha hiyo.
Kama mlivyoniamini ndivyo ambavyo nawaamini.
Imeisha hiyo.
Safari hii mkono wenu, mkono wangu, mpaka wapi? Mpaka wapi? Kwa kusema haya machache nasema asanteni sana, wabillahi tawfik.
Sasa naomba tutulie kidogo. Ni tukio muhimu ambalo limetukusanyia hapa na Mheshimiwa Khadija Saidi Mwago kukabidhiwa fomu yake ya kutiania ya jimbo la Mbagala. Sasa ni watu wote tunaomba tusogee tuone tukio halisia, lisiwe la kusimuliwa, na mwenye simu yake afungue simu sasa, arekodi, aone tukio kwamba Nyamwago anachukua fomu kupitia chama cha Umma, ukombozi wa umma. Asante kabisa. Naomba tusogee karibu. Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Tanzania Bara, Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Khadija Saidi Mwago, tunaomba tukae hapa kwa ajili ya kupeana hizo. Waandishi wa habari wenye simu, naomba tufungue simu zetu. Na asiyefungua simu yake ni mchawi. Nasema kabisa, asiyefungua simu yake ni mchawi. Fungua simu, chukua tukio. Hata kiswaswadu wewe fungua tu. Asante sana mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa mbunge. Onyesha fomu yako kwa juu ili watu waone. Na waheshimiwa viongozi, wakurugenzi na waheshimiwa, tunaomba mje pate picha pamoja ili muweze kuonyesha kweli kabisa Mheshimiwa Khadija Saidi Mwago mmemkabidhi ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Mbagala. Tunaomba picha tena. Fungua simu wewe, hata kiswaswadu. Tukunje ngumi watu.